E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka. Trending story ndio story kubwa sana hivi sasa kuhusu mchezo wa Simba Sports Club, lakini pia vile ambavyo Simba Sports Club shtaka lao au ile kesi yao dhidi ya Young Africans kuhusu mchezaji Damaro ikitupiliwa mbali na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ndio ishu kubwa ambayo tunazungumzia. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia toa comment yako hapo. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana Pasaka hii upate huduma bora, huduma safi katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, bei zetu ni nafuu, affordable. Wapo wahudumu wengi watakuhudumia kwa uharaka, lakini kwa ustadi mkubwa bila kupoteza ubora ambao wako nao. Karibu sana J&R Mtita Unisex Saloon. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Chuma cha Mjerumani, tumeona shauri la Simba kuhusu mchezaji Damaro, Young Africans wakidai kwamba ilikuwa sio uraia wa halali na kupelekea Young Africans kuwa na wachezaji 13 wa kigeni badala ya 12. Shauri hilo limetupiliwa mbali kwa taarifa ya TFF wakisema kwamba limetupiliwa mbali. Tumeona heka heka ambazo zimetokea katika mitandao ya kijamii. Chuma cha Mjerumani, comment yako ni ipi katika hili?
Kwanza, baada ya kamati ya sheria, hadhi na wachezaji kutupilia mbali lile shauri, nilitegemea leo Lunyasi wameshaachana na mwanasheria. Ni aibu kubwa sana kuwa na mwanasheria alafu kamati husika ambako amepeleka malalamiko ya kisheria anavyoamini yeye, shauri lile kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iseme tumetupilia mbali. Elewa neno kutupilia mbali. Tumetupilia mbali. Mwanasheria nitegemea Simba ushamnyoa. Ni aibu kubwa. Unakuwaje na mwanasheria hajui sheria? Hajui sheria. Ni kosa kubwa sana. Unaelewa vizuri? Sheria kumbe ziko wazi. Mchezaji ana uraia wa Tanzania. Na ndio maana nikasema huyu mwanasheria anakwenda kupata aibu hapa. Mwanasheria kama kweli alikuwa na uwezo wa kuupambania mpira wetu nchi hii, tungemuona mashtaka yake angeyapambania zaidi wakati Damaro yuko Singida. Maanake hii kesi imekuwa ni kesi ya mihemko. Amewafedhehesha wanasheria. Poleni sana wanasheria. Wanasheria ninatoa pole katika hili. Mwanasheria hajui sheria. Haiwezekani. Kamati kaweka wazi, tumetupilia mbali huko. Ila kamati kama hivi, kwani ukisema tumeamua kuliacha wana shida gani? Wameshindwa kutumia lugha. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, Mungu anawaona. Eti tumetupilia mbali huko. Hivi unajisikiaje? Wewe ndio mwanasheria Babu Ali. Unajisikiaje? Alafu wanasheria wamesoma miaka mingi. Kampuni kama Lunyasi imekuamini, alafu leo kamati inakuja kusema tumetupilia mbali huko.
Hakina mashiko au hakina hoja.
Tumetupilia mbali, muhuni mkubwa. Haiwezekani. Hili limeniliza sana awamu hii. Kesi ile ilikuwa haina mashiko shekhe. Uhamiaji walishatoa mapema. Jamani, hawa watu tumeshawapatia uraia, ni wa Tanzania. Mtaka tuishi kama miaka ya nyuma? Haiwezekani. Unaona vizuri? Mwanasheria amewaangusha wanasheria wenzake. Hii ni aibu. Nasikitika mpaka sasa chuma cha Mjerumani Lunyasi kutoachana na mwanasheria huyu. Ziko kesi mimi mtakuja kukwama. Mwanasheria, mwanasheria, mwanasheria. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji inasema hebu fanya hivi na wewe kama unaweza. Kutupilia mbali. Wewe msogeze na huyu naye atupilie mbali.
Sisi sionekane.
Unataka kuonekana, tupilia mbali huko. Ametupilia hivi kamati kweli.
Mashabiki wa Yanga bwana natamba wanasema klabu yao haijaenda haijafika kwenye hiyo kesi hata siku moja, lakini wameshinda.
Hii ni kutokana na malalamiko ambayo yamekuja. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji inaangalia malalamiko ya tukio husika yanahitaji nini, kwa sababu wale ndo wana nyaraka zote. Unaelewa vizuri? Na Yanga ni wapongeze kwa sababu mwanasheria wao akasema tulizeni. Hawa pilipili si iko shamba na washa wako home, kausheni. Tulieni kimya. Kwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ikaona haina haja ya kuwaita Yanga kwa sababu maamuzi yote yako mikononi mwao. Wao ndio wana dokumenti zote. Wao ndio ambao wanahusika kutoa hata leseni ya mchezaji kwenda klabu nyingine.
Ndio maana nikasema huyu mwanasheria wa Lunyasi angekuwa na uchungu na mpira wetu unyoke namna hii, kesi yake angeishikilia bomba mwanasheria peke yake, na mimi ningempa shumbe. Angefungua mashtaka wakati wako Singida, Mkeyeke, Athubada na Damaro. Unapoileta kwa sasa, huyu mwanasheria alikuwa anatafuta kutrendi. Yes. Kwa nini akufungua shtaka hili na kulikomalia kwenda muda wote Karume wakati wachezaji wako Singida? Na kwa nini ashtaki shtaki moja tu la Damaro? Si ndio? Au kwa sababu ameshinda mbele ya Singida msimu mechi ya ligi? Manake angefungwa angefungua kesi ya Mkeyeke Emmanuel Ima. Unaona vizuri? Mbona hajamfungulia kesi Ima? Kwa nini? Kwa sababu kwa Yanga umepata suluhu. Si ndio? Ndio maana yake. Hawa wachezaji tuulizane hapa. Ima Mkeyeke na Damaro Mohamed. Huu ndio msimu wao wa kwanza. Sasa ni mihemko. Ndio maana nikasema mwanasheria angekuwa na, yani angetuthibitishia yeye ni tofauti na wanasheria wote kwenye vilabu, angeenda kufungua mashtaka dhidi ya Singida Black Stars. Anawaogopa au kwa sababu kaifunga Singida kule? Alikuwa anatafuta kutrendi. Mjini pagumu hapa.
Tumeona afisa habari wa Simba Ahmed Ally yuko upande wake anasema kwamba Damaro kwanza ni garasa, wao hawakuwa na mpango naye.
Ya kwanza kauli ya afisa habari wa Lunyasi mimi imenisikitisha sana, na sijajua ulikuwa ni muhemko wa maiki au namna gani, lakini kimsingi haikuwa kauli nzuri. Yeye kama kiongozi, kamati ya usimamizi na uendeshaji, kwenye kanuni kuna kanuni ya udhibiti kwa viongozi. Nafikiri nitashangaa sana kama kamati haitochukua hatua hapa, kwa sababu ameenda direct kumkashifu mchezaji kwamba Damaro ni galasa. Unaelewa vizuri nini maana yake? Anawafundisha nini fans wake? Hii ni aibu katika soka la Tanzania. Afisa habari anakwenda kuzungumza lugha ya kihuni. Kamati nitashangaa sana kuona kwamba haitomchukulia hatua. Lakini jambo lingine, kauli hii imetoka jana usiku, lakini kwenye vipindi vyote vya michezo leo hakuna mchambuzi yoyote aliyekemea kauli hii. Ila kauli hii angetokea amesema Ally Kamwe, ungesikia afungiwe, afungiwe. Leo wachambuzi wote nchi hii, ukiniondoa mie mdau wa michezo, wamekaa kimya kama wanaaga maiti, wamekaa kimya kama wanaloga njia panda, wamekaa kimya. Je, ni kauli ni nzuri? Leo Ally Kamwe akitoka akisema fulani Lunyasi ni galasa, mtamuelewa? Juzi kazungumza fumbo tu Ally Kamwe kwamba kuna mchezaji tuliachana naye anajitutumua, watu wamechukua tena kumchukua yule mchezaji. Alimtaja mchezaji yule? Alimtaja mchezaji? Kwani mchezaji mwenye tatuu na kujitutumua yuko peke yake ambao wanaomtendesha huyo? Ni mambo ya kishamba kabisa, si ndio? Pacome apigi tatuu, si ndio? Haya, ukisema Pacome bado yupo, Yanga imeachana na Lomalisa, apigi tatuu? Depu wanafanya. Unaelewa vizuri? Wachambuzi wanauangusha mpira nchi hii kwa asilimia kubwa sana, lakini kuna muda ninawaelewa, hali zao ni ngumu za maisha, ngumu ngumu za maisha.
Sio wachambuzi bwana.
Sijataja jina la mtu. Hii atakayeumia tu ndio nitasema ni wewe una hali ngumu. Mimi nimesema general. Haiwezekani mambo kama haya. Unaelewa vizuri? Haiwezekani. Kuna siku mimi nilisema hapo, kama tumekubaliana kanuni, si ndio, za mchezo, klabu ije kwenye pre-match meeting na sare. Unakumbuka? Watu wakazungumza ujinga. Haya, leo niambie Lunyasi imepiga kachumbari tena?
Hajapiga.
Maana kuna mmoja akasema ona zungumza nini, mambo gani? Sawa, tumekubaliana, unaweza ukapiga nje ndani, si ndio? Sawa, piga tena tuone.
Watu wachukulia vitu vya kawaida.
Ah, mbona wafanyi sasa?
Hata hii ya Damaro kusema kwamba ni garasa, hizi kauli sasa zinatokaga tokaga tuwasikia.
Mara nyingi mtaani huko vijiweni. Sawa, sio kwa afisa habari au kiongozi wa klabu.
Kuzungumzwa kwa chama au mimi ndio sikumbuki.
Ah, sasa kwa chama alisema huyo huyo. Huyo huyo.
Jana nikaa nafuatilia mitandaoni, jamani, hivi Chama kweli mzee? Wamuulize afisa habari wa Lunyasi, ndo alimkashifu Chama, akasema Chama kashazeeka. Alisema Chama hana lolote, Chama hana kitu cha kutusaidia. Mnakumbuka? Leo anakula matapishi yake, anamuuliza nani kwamba Chama ni mzee au kijana? Wako ambao tulimheshimu Chama tukasema Chama bado ana kitu. Na ukitaka uthibitishe hilo, Chama anakwenda Lunyasi, Morris anapumzika. Uongo kweli? Morris, simsema Morris mmoja Pacome wawili. Hivi kweli Pacome akaenda Simba anakosa namba? Nakuuliza wewe, yani Morris amweke benchi Pacome Zouzoua?
Hawezi kosa.
Haya, Chama huyu ambao mlisema mzee katoka huko uchochoroni karudi hapa. Anachukua dimba. Mnasemaje? Mnakula matapishi yenu, acheni uhuni. Tunawaambia ule ukweli. Unaelewa vizuri? Afisa habari anajijibu, anajinukuu yeye mwenyewe. Alisema Chama mzee.
Hivi Damaro pale Simba acheze anzi?
Anacheza, kwani asicheze? Kwani asicheze? Anacheza vizuri sana Damaro. Sheke Damaro Simba anacheza sheke. Damaro mmoja Kante sita.
Bwana.
Yes, why not? Damaro anaongoza ligi huko juu kule na hakuna favoritism. Ndio uhalisia.
Hizo kauli zako ndo wana Simba wazipendi. Damaro mmoja Kante.
Ndio uhalisia. Yes. Damaro mmoja Kante sita. Hivyo nataka kuniambia Damaro Simba acheze? Anacheza vizuri sana. Si ndio? Hivi kweli Kagoma mweke benchi Damaro? Sheke. Angalieni ya.
Kagoma na Damaro?
Yes, anacheza Damaro. Ndio uhalisia. Anacheza vizuri sana. Kagoma mwenyewe ukimchukua Kagoma ukimpeleka Yanga anacheza. Inategemea na approach ya kocha tu. Anataka nini kwa mchezaji? Sio mchezaji mbaya. Si ndio? Lakini kuniambia Damaro hawezi kucheza Simba sio kweli. Sio kweli. Wamlipe Mpanzu. Haya, endeleeni.
Si amepewa mkataba na pale tajiri ameonyesha kama ameongezewa mkataba kitu kama bilioni 1 hivi.
Maigizo yale. Nakwambia. Nikiwaambia Elie Mpanzu kuna muda hana furaha Lunyasi, mwe mnanielewa, mwe mnaona?
Hapa ndipo ambapo mashabiki wa Simba wasemaga Chuma anaifuata sana timu yetu.
Mlinibishia. Kwa nini kesi imetoka viongozi hata kujibu? Anadai mzigo. Hivi hata kama wewe unadai mzigo ofisini kwenu utakuwa na furaha? Sasa kumbe nini? Njaa ina bouncer.
Ile pesa kupewa.
Muulize Mpanzu. Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo hali tete. Labda ampesa hivi kwa sababu kuelekea dabi ya Mzizima. Lakini alishaanza kujipata kurudi katika hali ya furaha, lakini ndio hivyo.
Chuma.
Elie Mpanzu mimi mmoja kati ya wachezaji nao wakubali vibaya mno. Eli, mimi uniambie kitu kwa Elie Mpanzu.
Isawala.
Elie Mpanzu wa ura 8. Yes, Elie Mpanzu ni Basegei 12. Elie Mpanzu Loemba 20.
Chuma sio propaganda kuwatoa nje nani kuwatoa nje ya mchezo Simba.
Sasa una propaganda kwa nani?
Sema Mpanzu anadai hela yake.
Mzigo ushatoka. Wakanusha hiyo taarifa. Wakanusha hiyo taarifa. Watoke hapo. Vinginevyo amlipe mtoto watu apate amani. Katoka kwenye matatizo ya mtoto watu juzi hapa. Hebu mmalizieni haya mambo. Mama madogo sana. Mimi nakwambia Simba haina attacking midfielder bora. Kiungo mshambuliaji bora kama Elie Mpanzu.
Wakina Libasse, wakina nani?
Nisikilize Babu Ali. Simba Sports Club. Nahitaji mpaka Sports Club. Haina mchezaji, yani mchezaji bora kwenye eneo zima la ushambuliaji ni Elie Mpanzu. Wale wengine wote wanajitafuta na hangaika wale. Wote wale wanahangaika. Lakini Elie Mpanzu, Kibisawala, Eli Nabii Elia, sio mchezo shekhe. Elie Mpanzu Oura 6. Amini ninachokwambia. Loemba wale ndio 28 sio ngapi huko. Loemba amfikie Elie Mpanzu babu. Elie Mpanzu ni habari nyingine. Yaani mimi mchezaji ambaye nilikuwa namkubali Lunyasi ni Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua. Hao watu hapana shekhe.
Chuma, tumalizie kwenye hili bwana. Wachezaji wamerejea, majeruhi wamebaki wachache sana. Dube karudi, tunaona pia Depu alikuwa majeruhi amerejea, lakini pia kwa upande mwingine Clement Mzize ameanza kupiga tizi. Hii inaweza ikarudisha Young Africans kwenye mahala fulani ambapo walikuwa mwanzo timu yao kwa ushindani mkubwa sana.
Nadhani ni taarifa njema kwa wanayanga. Na hii iko duniani kote. Na ndio maana hata mimi nikaa nimeshangaa kuona watu wanasema Yanga haina kikosi kipana. Unaelewa vizuri? Mchezaji ambaye amejipambanua kuwa daraja la kwanza kwenye klabu ana kitu cha tofauti na mwingine ambaye bado hajajipambanua kuja pale.
Iko duniani kote. Na ndio maana tayari wakimkosa Mbappe wanawaza, kwani hawana mtu kama Mbappe? Lamine Yamal, si ndio? Rafinha, wale watu wakikosekana unaona kabisa Barcelona na sheki. Man City ikipata majeraha ya wachezaji kikosi cha kwanza inateseka. Si umeona msimu uliopita, msimu majeraha. Kwa Young Africans, kitendo cha wachezaji wake kuanza kurejea wale wa kikosi cha kwanza ni habari njema kwa kocha Pedro, ni habari njema kwa wana Young Africans. Huo ndio uhalisia, na naona kama watarejea wao kweli katika hali ya utimamu, huu mwezi wa 4 vilio vya GSM vitakuwepo. Amini ninachokuambia.
Kwamba vile vilio ananunua timu, yani kwamba
Narudia, kama wachezaji wa Yanga watarudi katika hali ya utimamu wote, kikosi cha kwanza, wale wa kikosi cha kwanza wale, kelele za GSM mwezi huu wa 4 utazisikia. Ni swala la muda tu.
Anaharibu ligi.
Anaharibu ligi, ni swala la muda tu. Licha ya kuwa Yanga watakumbana na ushindani mkubwa sana,
Hilo halizuiliki.
Hilo halizuiliki, na ndio maana mpaka ratiba ya mchongo hii watakutana na changamoto nyingi sana. Wanapaswa kujiandaa kiakili na kimwili. Kama imepangiwa Simba kuwa bingwa kihalali, iwe bingwa. Na mimi nitasema imekuwa bingwa kihalali mpaka dakika hii. Kama itakuwa bingwa kwa mwenendo huu, dosari hizi, haiwezekani. Nitamba kabisa huu bingwa huu wa maigizo.
Neno lolote kwa wadau wa soka Chuma bwana, wanakuataki sana wana Simba bwana.
Damaro ni Mtanzania, ni Msukuma ujue yule. Sukuma kabisa. Ile mela kule. Ah no, Misungwi ndani kule. Damaro yeye. La kuambia tu ni kwamba Damaro ni Mtanzania.
Mimi nikushukuru sana.
Hamna noma.
Bwana, tumezungumza mengi sana, umemsikia Chuma cha Mjerumani kile ambacho kwa upande wake anakisema. Hiyo ni komenti yake. Wewe komenti yako ni ipi? Tuachie hapo chini na subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana Pasaka hii upate huduma bora. Umejiandaa na familia yako, unahitaji huduma bora, basi tuna saluni za kike na saluni za kiume. Na unisex pia ni barber shop ambazo wanatoa huduma zote kwa wanawake na wanaume pia. Kwa hiyo karibu sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tupo Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, pia tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuna matawi mawili, Kigamboni pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Tupo pia Kigamboni pale Mikwambe Maliasili ambapo pia pana saluni yetu ya kike pale. Tuko pia pale Tua Ngoma kwa Sako. Tembelea pale upate huduma bora ambayo kama inayopatikana maeneo mengine. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Tumejiandaa kukupa huduma bora kwa uharaka. Location yetu nzuri kabisa, mteja anapofika kwa comfortable, mazingira mazuri, lakini wahudumu wanatoa huduma kwa uharaka bila kupoteza ubora. Sisi ndio JNR Mtita Unisex Saloon, tunatoa huduma bora kwa bei nafuu kabisa.